Salamu ziwafikie viongozi.
Hiyo salamu tuwafikie uongozi kwa sababu wajue kwamba tuna vita ndani na nje, na hii vita lazima tupambane nayo kote kote. Tusipokuwa makini manake tunaweza tukauachia ubingwa. Mimi nikwambie kama tutapambana kweli nje na ndani, basi sisi ubingwa tutachukua.
Ubingwa gani jamaa wanashinda kila siku?
Nikwambie kitu kimoja. Hapa kuna mechi Pablo hutoziamini, si umeelewa? Na sitaki nikupe siri. Nikikupa siri watashtuka, si unanielewa? Yaani kuna mechi mbili hutoamini kitachotokea, lakini sitaki nikupe siri.
Watapoteza, yani kuna mechi watapoteza.
Yaani mechi mbili hao wanaharibu. Hawafungwi.
Hii video unaitunza mpaka mwisho wa msimu.
Ndio nakwambiaje? Kuna mechi hizi mbili hawafungwi, wanatoa sare mechi hizi mbili, wanapoteza pointi 4, Simba anakuwa juu. Si umeelewa? Ndio nakwambia sasa, hiyo nakupa kodi, lakini sikwambii mechi gani. Si umeelewa? Na sisi tunachokifanya sasa hivi, timu kesho inasafiri asubuhi inaenda zake Mbeya. Sisi tunachokifanya kuhakikisha kwamba kila mechi tushinde. Hawa wana mechi mbili wanaenda kwa hii video itunze, na nakwambia Simba msimu huu tunachukua ubingwa wote. Atachagua yeye, wa CRDB atugee yeye, atachagua yeye. NBC atachagua yeye. Atugee kwa kufungwa ama kwa kutoa sare mbili. Lakini mimi nakwambia mechi hizi mbili anaharibu upande wa pili.
Lakini si anacheza mechi zenu
Atacheza mechi zetu ndo kama hivi. Ndio maana nikawapa viongozi wangu mimi angalizo kwamba lazima wajue kwamba nje ya uwanja na ndani ya uwanja lazima tuwe makini. Unaona mechi ya Dodoma iliyotoka hapa ni kama mechi ya leo. Pamba na Dodoma wote unawajua ni familia. Tumeelewa upande wa pili.
na jamaa zenu.
Na wale ndugu zetu, hiyo iko wazi. Antonio Mavunde ni mlezi wa klabu ya Yanga African Modern Taarabu na Dodoma Jiji. Leo mkuu wa mkoa wa Mwanza ni kiongozi na mlezi wa Yanga African Modern Taarabu pamoja na Pamba Jiji. Sasa unafikiri utatokea wapi? Kwa lazima tuwe makini kwenye mechi.
Yani hapo, yani hiyo unasema sio chui na paka hapo tena.
Pablo, tusipokuwa makini tutauachia mapema. Lakini tunachukua ubingwa.
Lakini mkiwa makini
Mechi mbili wanaharibu. Hii naomba uitunze hiyo. Si umeelewa?
bingwa, nakati mheshimiwa nani rais wa kule kawaidi ubingwa ili akagombe vizuri urais.
Sasa shehe aliwaahidi uwanja miaka 4 imeisha. Sasa ubingwa.
Wewe uwanja si juzi tu.
Nikupe taarifa sasa hii wapelekee. Garibu GSM uwezo wa kujenga uwanja kwa kutumia pesa yake hana. Jana walikuwa wanakagua majengo, wanasaminisha. Maana yake ukiona uwanja unajengwa wa klabu ya Yanga, ukiona unajengwa, maana yake hautojengwa kwa sababu kwa Garibu kutoa pesa, utajengwa kwa kuweka bondi majengo ya klabu ya Yanga African Modern Taarabu.
Wewe.
Hiyo ndo nakupa.
Kwa hiyo inawezekana yakauzwa.
Ndio nakwambia jana walikuwa wanakagua. Hakuna mtu yote anajua zaidi. Mimi nimeambiwa na mtu wangu jana, nimeelewa. Si ni majengo sio kwa Kariakoo. Mtu wangu anakuambia jana walikuwa wanakagua majengo ya Yanga. Maana yake anawekwa bondi yale. Kwa hiyo nawaambia tu mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu, wale ambao wanajielewa. Ukiona uwanja unajengwa wa klabu ya Yanga African Modern Taarabu, basi unajengwa kwa kuwekewa bondi majengo yao. Sio kwa kutoa GSM hela yake. GSM hana hela ya kujenga uwanja. Hilo ni propaganda tu. Mimi nakwambia uwezo wa kujenga uwanja GSM hana. Hizo ni propaganda. Umeelewa? Lakini kama watajenga uwanja maana yake wajue kwamba majengo yamewekwa bondi. Si umeelewa? Majengo
Kwa hiyo yani wajua kabisa kwamba muda wote anaweza yakauzwa.
yani shehe, sisi tuna shehe Jairuti amekuja Simba katuahidi vitu ambavyo vinatekelezeka. Si unanielewa? Katuambiaje kwenye ndani ya msimu mmoja nitanunua mchezaji, kamleta Ino Luemba, nitaleta na basi ambao kama natumia Real Madrid Simba yetu.
Viwanja bado, lakini aliahidi.
Sasa miaka miwili shehe. Yule ameingia mzabuni miaka hii 5. Tofauti na engineer miaka 4 imeisha. Uchaguzi kesho kutwa hamna uwanja, uwanja uko kwenye laptop.